Ya sanaa na utamaduni hapa Bagamoyo, TASUBA ndio iliyokuwa chuo cha sanaa Bagamoyo. Kazi zake kubwa hasa ni kutoa mafunzo ya sanaa kwa vijana wa Kitanzania wenye vipaji vya kufanya sanaa. Kwa hiyo tuna kozi mbalimbali ambazo vijana wanakuja kuzipata hapa za sanaa, za filamu, utengenezaji wa filamu. Lakini pia taasisi hii ina shughuli zingine ikiwemo uandaaji wa matamasha. Na tamasha kubwa la utamaduni la Bagamoyo la kimataifa ndio linaloandaliwa na taasisi hii, na limeanza miaka 40 iliyopita, kwa sababu ndio maana mwaka huu tuna tamasha la 40. Na tamasha hili malengo yake makubwa yako kama matatu hivi. Moja ni kutoa nafasi kwa vijana wa Kitanzania wenye vipaji, wasanii mbalimbali, ili kuonyesha sanaa zao. Lakini pia pili ni kutoa nafasi kwa wasanii wetu hapa Tanzania kuja kukutana na wasanii wengine wa kutoka nchi mbalimbali ili kubadilishana uzoefu na kujifunza sanaa mbalimbali wenzetu wanafanyaje. Lakini tatu pia ni kutangaza nchi yetu ya Tanzania, utamaduni wake, vivutio vilivyokuwepo, na hasa siku hizi tukiegemea kwenye utalii wa utamaduni. Hayo ni machache kwenye tamasha letu, na ndio maana tamasha la mwaka huu kwa kweli ni tofauti kidogo na matamasha mengine.
Matamasha haya kwa ujumla yameleta manufaa makubwa sana kwenye taifa letu, kwa sababu tamasha hili la utamaduni kwa mwaka huu wa 2021 mimi naona ni mwendelezo wa Royal Tour aloifanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kuna maeneo ambayo pia wenzetu wanaofanya biashara ya chakula. Kwa mfano sisi Bagamoyo hapa tuna bahari, kwa hiyo kuna uvuvi na wanazalisha samaki pamoja na vyakula vinavyotokana na bahari. Wanapata fursa ya kuuza chakula ndani ya tamasha kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, kwa sababu hili tamasha linaanza asubuhi ambapo kuna kuaga na maonyesho, lakini jioni kunakuwa na burudani mbalimbali. Kwa hiyo jamii inayotuzunguka hasa wafanyabiashara wanapata riziki, vijana wetu wa bodaboda wanapata wateja, mahoteli yanapata wateja, alimradi kila mmoja anapata riziki.
Nalifahamu tamasha la Bagamoyo kutokana na sisi hapa tuko pwani na tamasha linafanyika jirani yetu, huwa tunakuwa nafanya biashara sana wanapokuja wageni, tunafanya biashara za samaki, tunakuwa na soko kubwa kwanza la samaki itapofanyika tamasha. Tunachukua samaki tunapelekea wageni, umeona eh? Tunachukua samaki tunapelekea wageni, tunapata pesa, tunapata maslahi tofauti na siku zote ambazo ilivyokuja tamasha. Tunatengeneza pesa nzuri, umeona bana. Lakini sasa tamasha la Bagamoyo sasa hivi limekuwa tofauti na hali zile za nyuma tulikuwa tunaona sisi. Sasa hivi limekuwa ubunifu mwingi, wageni wengi ambayo wanaokuja na fani nyingi tofauti. Zamani tulikuwa tunaangalia ngoma tu na hivi tu, lakini sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo tunayaona katika tamasha la Bagamoyo.
Miziki mingi, wasanii wengi, yani hata msanii ambaye usiomjua lakini utakuja katika tamasha la Bagamoyo lazima utamuona na utamjua live.
Nalifahamu tamasha la utamaduni na sanaa la hapa Bagamoyo. Ushirika wetu tuko katika kwenda kuonyesha mambo yetu tunayafanya hapa ya bahari na ya kuundaji na mambo ya utalii. Toka tuanze mambo ya maonyesho ya sanaa, nafikiri takriban sasa tuna mwaka mmoja mpaka sasa hivi hapa. Kwa hiyo kwa shughuli zetu hizi ambazo tunazozifanya, tumekwenda kuonyesha jinsi tunavyotengeneza hii mashua, kutoboa kwa mambo ya kale na kuwaonyesha watu tunatiaje mbao, tunapindaje bila kutumia utaalamu wa kisasa. Tunatumia mambo ya kale.
Hayo ni machache kwenye tamasha letu, na ndio maana tamasha la mwaka huu kwa kweli ni tofauti kidogo na matamasha mengine, kwa sababu mwaka wa 40 huu tumeona kila aina ya sanaa imekuwepo kwenye tamasha hili.
I'm very happy to be here. Thank you very much for the warm welcome that you people have shown. It's been a wonderful place. I see that Tanzania is totally vibrant. Lots of people, a lot of energy. And I see the people everywhere. They play football. I know it's a football mad country. Okay, nice to see this. And I hope you people enjoyed the performance. We've come here for the first time. Okay, you people are wonderful. And I never expected such a support. So it was very good. And I also learned a little bit of your language. So now I'll also basically, I want to end this statement by saying, Nai, Nai Panda, Kurudi, Tena, Tanzania. Wow, the experience was great. This is a wonderful thing. It was like a challenge, but it was really great. And we actually performed. We actually performed. We have a wonderful group of dancers here who are very experienced. So they've been practicing this ancient tradition of Gotipua since childhood. Like they've been child artists from the age of 6. All of these people that you see here, they're actually not girls, they're actually boys. Okay, but not this. There are only two, I mean, so there's only one girl participant, but rest all are boys. Okay, so don't get confused, please. The only unique thing that I can think is you people are very energetic. That is for sure. And yeah, like I'm seeing like everyone, they are like very welcoming. Like as I can talk to them very freely. So it's like a very straightforward environment. And I feel free actually. It feels like India being here. So it's basically India. So I find lots of Indians. That's also a wonderful thing. I'm in Dar es Salaam for the past 2 days, and it's a great place to be in.
କିନ୍ତୁ ଆମେମାନେ ଆସିବାକୁ ଚାହିଁବୁ ଏଠିକି, କାହିଁକିନା ଏତେ ସୁନ୍ଦର place ଆଉ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଇଭେଣ୍ଟ ଆଉ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଏଠାର ଲୋକମାନେ, ସେମାନଙ୍କ ସହିତ ମିଶିକି ଆମକୁ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିଲା। ତ ଆମେ ଚାହିଁବୁ ଯେ ଆମକୁ ନେକ୍ସଟ ଟାଇମ୍ ଆଉ ଥରେ ଏମିତି ଡାକନ୍ତୁ ଆଉ ଆମେମାନେ ଏମିତି ଏଠିକି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ କରିବାକୁ ଆସୁ ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆମ ପ୍ରୋଗ୍ରାମଟା ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁ। Thank you.
She actually said that she loved this place, wonderful place to be in. She wants to definitely come back again and perform. And she loved the people, the hospitality, and she's never actually been to this country. This is the first time she's been here, and she'll come for sure.
Machizie mwenzenu naozea Segerea, machizie mwenzenu naozea Segerea. Ya, nina furaha kubwa sana kuwepo katika tamasha hili la 40, tamasha la sanaa Bagamoyo. Ni moja kati ya matamasha makongwe kabisa Tanzania na Afrika Mashariki. Lakini pia furaha kubwa ya kuliona tamasha hili linaendelea ni kutokana na umuhimu wake. Tamasha hili kwanza ni tamasha la kipekee. Tunapata kuona sanaa mbalimbali za maonyesho na sanaa za ufundi, lakini pia tunaona kazi za jukwaani, na pamoja na kuona kazi za jukwaani, lakini tamasha hili limekuwa ni makutano ya watu. Watu mbalimbali wanakutana, watu wanakutana na waandishi wao wa habari, watu wanakutana na ndugu zao, watu wanakutana na wasanii wao, watu wanakutana na serikali yao, watu wanakutana na viongozi wao, lakini pia watu wanakutana na wafanyabiashara wao. Kwa hiyo tamasha hili ni kubwa, na tamasha hili ni maisha. Mimi nimeshiriki tamasha hili, huu ni mwaka wa 23 nashiriki, na toka mwaka 1998 nashiriki na sijawahi kukosa tamasha lolote. Kwa hiyo naona tofauti ya matamasha mengine yaliyopita na tamasha hili. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu kwenye tamasha la sanaa Bagamoyo, waje wajifunze, waje waone, waje wafungue mianya ya kibiashara, lakini pia waje waifahamu nchi yao, wawafahamu majirani zao, lakini pia waifahamu dunia kwa mapana zaidi kwa kupitia sanaa, kwa kupitia media zetu, lakini pia kwa kupitia tamasha la sanaa Bagamoyo. Karibu Bagamoyo, karibu Tanzania, karibu Afrika Mashariki, karibu Afrika. Karibu sana.
Our first time in Tanzania, and actually we just arrived today and we came directly to Bagamoyo because we heard of this festival and we wanted to attend it.
Yes, and it's our honeymoon, so it's a very special holiday for us. And somehow we choose Tanzania. This is our first time here, and we choose a destination that both of us haven't been here somewhere before. So that's why we choose Tanzania, because of the landscape, because of the music and art and everything, national parks.
Yes, and it's still warm. That's of course also a reason that we wanted a warm destination. Yes, and now we are here and it's our first evening, the first hours actually.
Yeah.
And already we are here and we are looking forward to see what will happen.
Yes.
And we don't, I think, have specific expectations, but
Yes. And I think we are feeling great in first hours in Tanzania. From the people, they are welcoming us everywhere, and they are very nice actually. The view from the ocean is amazing.
Mimi kama msimamizi wa wilaya, jukumu langu ni kuendeleza pale Mheshimiwa Rais alipoishia, kuhakikisha kwamba tunaitangaza Bagamoyo, na kama mnavyofahamu Bagamoyo ni mji wa kihistoria, ni mji wa utalii, na hapa tuna fursa mbalimbali za utalii, lakini pia tuna vijana wenye vipaji mbalimbali. Lakini pia kwa sababu Mheshimiwa Rais alipata fursa ya kutembelea vivutio mbalimbali, tumeona kilele cha maadhimisho haya ya tamasha hili pia tutangaze utalii wa Bagamoyo. Tunatarajia kuungana na wasanii mbalimbali, viongozi mbalimbali, mabalozi, watu maarufu, wakuu wa taasisi mbalimbali, Kuweza kutembelea vivutio vyetu vya ndani ya Bagamoyo, ikiwemo eneo la Kaole, eneo la Caravanserai, eneo la Kanisa Katoliki la RC Museum la muda mrefu, kuna eneo la Snake Park, lakini tukitoka hapo tutahitimisha kwenda kwenye hifadhi yetu ya taifa ya Saadani, hifadhi pekee Afrika Mashariki iliyopakana na bahari. Kwa hiyo tunaenda kutangaza utalii wa nchi yetu, tunataka nchi na dunia iweze kufahamu vivutio vilivyopo Bagamoyo ili waweze kufika na waweze kujishughulisha kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo hapa.
Karibu Caravanserai, makumbusho ambayo inahusika na kuhifadhi kumbukizi kuhusu biashara utumwa, sana sana biashara utumwa ambayo inahusika na njia ya kati ya biashara utumwa kwa hapa Bagamoyo. Ndio kuna ni jengo ambalo lilijengwa mwaka 1860 na mfanyabiashara wa Kiarabu alikuwa anaitwa Bwana Awadh Magram. Lengo hasa ilikuwa ni kwa ajili ya wafanyabiashara kufikia pamoja na watumwa. Ukifika hapa katika jengo letu la Caravanserai utaweza kujionea zana mbalimbali ambazo zilikuwa zikitumika wakati wa biashara ya utumwa na baada ya biashara ya utumwa. Kwanza kabisa nikueleze maana ya neno Caravanserai. Caravanserai ni muunganiko wa lugha mbili, Kiarabu na Kiingereza. Caravan ni neno la Kiingereza, maana yake misafara, na seraya ni neno la Kiarabu, maana yake guest house. Karibu ndani ya jengo letu. Pia tuna namna tofauti tofauti ambavyo tunapata taarifa. Namna mojawapo ni namna ya kiutafiti. Kwa hiyo hapa kulichimbwa mwaka 2002 kukapatikana zana mbalimbali. Lakini lengo hasa ilikuwa ni kwa ajili ya kujiridhisha, je, hili eneo ni kweli likaliwa na wafanyabiashara wa utumwa? Na ikagundulika kwamba ni kweli eneo yamkini litakuwa likaliwa na wafanyabiashara. Maana ukiangalia kama mle kuna ganda la risasi, mabaki ya ganda la risasi ambayo yaligundulika. Kwa hiyo tukajiridhisha kwamba ili eneo ni kweli litakuwa likaliwa na wafanyabiashara, kwa maana ya kwamba tunaamini ya kwamba wakati wa biashara utumwa zile silaha zilikuwa zinamilikiwa na wafanyabiashara. Mtumwa asingeweza kuwa anaweza kumiliki silaha. Ndio. Na watumwa walitumia njia tatu, ya kaskazini, ya kati na ya kusini. Lakini kwa hapa Caravanserai tunaongelea njia ya kati ambayo ni kutokea Kigoma Ujiji, Tabora, Singida, Dodoma, Morogoro, kuingia barabara ya Tanga kufika Bagamoyo. Na inakadiriwa watumwa walikuwa inawachukua muda wa miezi 7 mpaka 8 wakitembea kwa mguu kuweza kufika Bagamoyo. Baada ya kuwa wamefika hapa Bagamoyo sasa, hapa katika jengo letu la Caravanserai walikuwa wakifanya kuchambuliwa. Maana wakati wa biashara utumwa, mtumwa yeye alikuwa ni bidhaa. Sokoni huwezi kupeleka bidhaa ambayo ni dhaifu. Kwa hiyo watumwa walikuwa wakifika wakiwa ni wagonjwa, wengine wakiwa wamedhoofika. Kwa hiyo wanachambuliwa. Na inasemekana ni 49% tu waliweza kusafirishwa kupelekwa sokoni Zanzibar, ambako Zanzibar ilikuwa ni soko kuu la watumwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo wale wa njia ya kaskazini, ya kati na ya kusini wote walikuwa wanakutana sokoni Zanzibar. Na 51% walibaki Bagamoyo, lakini sio kwamba walibaki tu waishi wa starehe, hapana, kwa sababu tayari wameshachukuliwa utumwani. Wale walipelekwa kufanyisha kazi mbalimbali kama kwenye kilimo cha nazi, kilimo cha mpunga na wengine kazi za majumbani. Na kutokana na biashara utumwa katika mji wa Bagamoyo ndio kulikopatikana chimbuko la neno Bagamoyo. Kivipi? Wale watumwa walikuwa wafikishwa Bagamoyo, wanaambiwa kwamba bwaga moyo. Sasa wale wafanyabiashara wakashindwa kutamka neno bwaga moyo, wakatamka Bagamoyo. Kwa hiyo kuanzia hapo neno W ikawa imetolewa ikaanza kuitwa Bagamoyo. Kwa hiyo kifupi huwezi kuongelea historia ya mji wa Bagamoyo bila kuongelea historia ya biashara na utumwa na pembe za ndovu, bila kuiongelea eneo la Caravanserai ambako watumwa walikuwa wakifikishiwa. Karibu tuendelee na maeneo mengine katika jengo letu. Utumwa ambako inaonyesha vituo na vijiji ambavyo watumwa walikuwa wakipitia kutoka Kigoma Ujiji hadi Bagamoyo. Mwanzo mpaka mwisho wa biashara utumwa ilivyokuwa. Nikisema mwanzo mpaka mwisho wa utumwa ni kwamba kutokea Kigoma hadi Zanzibar walikuwa wanachukuliwa watumwa wa rika mbalimbali, watoto, wamama, vijana na wababa. Lakini watoto walikuwa wanachukuliwa kwa wingi kwa sababu gani? Sokoni Bei ya mtoto ilikuwa iko juu sana, kwa sababu wakiamini kwamba ataishi muda mrefu, hivyo atatumika muda mrefu zaidi. Na humo njiani walikuwa wabebeshwa vitu mbalimbali kama pembe za ndovu, asali, ngozi za wanyama. Lakini wengine walikuwa wanashindwa kustahimili, wanakufa. Na wale walikuwa wanakufa wanaachwa tu, wanaliwa na wanyama. Kumbuka wakati wa biashara utumwa, sisi tulikuwa chini ya utawala wa machifu. Na wale machifu ndo walikuwa mawakala wafanya biashara ya utumwa. Kwa hiyo hizi zana ama hivi vifaa vilikuwa vinatumika kuwarubuni machifu. Pia wale machifu wanazitumia kwa ajili ya kuwarubuni wananchi waweze kutoa watu wao ili waweze kwenda utumwani. Vyeti mbalimbali ambavyo vilitolewa na serikali mbili tofauti. Kuna cheti ambacho tunakiita cheti cha uhuru wa mtumwa ambacho kilitolewa na serikali ya Mjerumani kwa watumwa ambao waweza kuachiwa huru. Baadhi ya watumwa walioweza kuachiwa huru walipewa vyeti, kinaitwa cheti cha uhuru wa mtumwa ambacho kilitolewa na serikali ya Mjerumani. Vile vile kuna cheti ambacho kilitolewa na Sultan Said Barghash, yeye alikuwa ni mtawala wa Zanzibar. Alitoa hiki cheti kwa vile vyombo vya baharini baada ya biashara utumwa kuwa imekomeshwa. Kwa hiyo akawa ametoa tamko kwamba chombo chochote cha baharini kilikuwa kiruhusiwi kuondoka, kinakaguliwa kwanza. Kikuta hakijabeba mtumwa, alikuwa anapewa hiki cheti kama utambulisho wa kutoa chombo chake baharini. Kuwafunga watumwa, kuonyesha mateso ambayo walipitia, walikuwa wakifungwa shingoni, miguuni, mikononi, lengo haswa ili wasiweze kutoroka. Kuna kitanda maarufu kinaitwa kitanda cha Samadari. Kitanda cha Samadari ni kitanda ambacho alikitumia Mwarabu, lakini baada ya kuwa ameondoka ule ustaarabu ukachukuliwa na wale waliobaki. Kitanda cha Samadari kina umaarufu wake kwamba kilikuwa kinatumika na watu matajiri, watu wenye uwezo. Kitanda chenye picha hawa ndege wawili, tausi wawili pamoja na godoro la sufi ni kitanda ambacho kilitumika na watu wenye uwezo mkubwa sana kwenye jamii. Karibu sana makumbusho ya Karavani Serai, muweze kujionea vitu vingine tofauti tofauti. Sio hayo tu, kuna na mengi zaidi na zaidi ambayo mnaweza mkaona katika makumbusho yetu ya Karavani Serai hapa Bagamoyo.
Wizara ya Dhamana ili mpatie Mheshimiwa Rais mstaafu.
Rais wetu mpendwa wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan ameendelea kutambua na kusisitiza umuhimu wa utamaduni. Maana utamaduni una sanaa za maonyesho, ndio hizi singeli na vitu gani. Una sanaa za michezo, una lugha, yote ni katika fani mbalimbali za utamaduni. Nawashukuru sana, nawapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya. Mmeiheshimisha Bagamoyo, mmeliheshimisha taifa letu. Maana leo nimeona ngoma kutoka Mayotte. Nasema kumbe na wao wanakata. Sisi kwetu huku nilikuwa namwambia naibu waziri, hawa wenzetu hawa kule kwao ngoma wengine wanaruka, wengine wanacheza mabega na shingo. Ndio maana nikamwambia basi wakati mwingine pia mlete na wale watatoga wale watu wawaone. Lakini sisi kwetu huku sifa ya ngoma kiunoni, wila nchiguni.
Hapa ndipo ulipoanzia na hapa ndipo utakapoishia kwenye tamasha la 40